Okay, sasa kazi yangu mimi leo ni kuhakikisha kwamba nakuchambulia njia za kwenye E ili uweze kufika kwenye inversion ya pili na ya tatu. Kumbuka kwa mara ya mwisho tulisema kwamba inversion ni namna ambavyo unapiga kodi hiyo hiyo lakini katika octave ya juu yake au katika sauti za juu yake. Kwa mfano unasema haleluya, haleluya, haleluya. Kwa maana yake unaona unapiga kitu kile kile lakini katika inversion za juu yake. Sasa kwenye njia ya E ambayo tumeanza kusoma jana, kama hujafuatilia video yangu unaweza kufuatilia YouTube. Tulisema kwamba hii hapa ni octave yetu, I mean ni E, halafu inafuata B, halafu inafuata I mean E, halafu inafuata A, halafu inafuata B. Sasa ikisha kamilika hapa tunaitafuta E, lakini E tunayoitafuta ni katika inversion ya pili sasa, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ndio hii hapa. Kwa tunaanzia hapa sasa, inakuwa tunaitafuta A. A yetu sasa hii ni inversion ya kwanza. A hii inversion ya pili maana yake itakuwa ni hii. Yes, kwa hiyo it's E alafu A alafu B. Hey, wow, it's coming. So it's E then A then B then E inversion ya tatu. Okay, wow. So this is E inversion ya tatu. Kwa unaweza kaanzia hapa na ukatengeneza E alafu ukaenda A. Umeona inavyoenda? Pattern inavyoenda. Kutoka E unakuja A, unamaliza B, alafu unapiga E inversion ya nne. Wow, this is E inversion 4 now. Huko. Na unaweza ukatoka pale tena ukapiga E, ukaenda A, ukaenda B, ukaenda E inversion ya tano. Kwa kama hata kama una gitaa lako linatoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, hata likiwa refu kiasi gani, wewe unafuata tu formula hiyo hiyo, utafika mpaka mwisho wa gitaa lako unavyotaka wewe. Sasa naomba nikuache na rhythm ambayo itakusaidia kuweza kufanyia mazoezi katika kucheza hizi inversion. Kwa hiyo hii hapa ni E, A, B, alafu E inversion ya tatu. Kwa hiyo nataka tupige E inversion ya tatu, twende kwenye A. Turudi tena E inversion ya tatu, twende kwenye B. So it's E, B, E, I mean E, B. Okay, so it's E and A, unarudi E and B. So E, B, A, E, B, E, A, E, B, E, A, E, B, E, A, E, B. Okay, naweza nikaanza kuchanganya, nikazichambua rhythm kidogo, zikataka kuanza kugusa kwenye kisoro fulani. Simple, ni rhythm hiyo hiyo, lakini nachokifanya sasa nabadilisha namna ninavyo strum huko. Umeona? Simple like that. Hii ni rhythm, lakini kuna namna fulani naanza sasa kuimprovise, ianze kusound kama ina read kama solo fulani hivi, solo za kuanza kugusia gusia, ni pattern za rhythm ambazo zinakusaidia, zinakuongoza kuanza kucheza tu solo tu harasha kabla tujaingia kwenye scale, eh. Okay, unaweza ukaenda mbali zaidi kwenye E yako ukapiga Okay, unaweza kusubscribe, like and share my channel ili uweze kuendelea kupata mafundisho mbalimbali ya muziki kutoka hapa Chavara Music Academy. Welcome and God bless you.